Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Ustadhi nimefika, naona hajafika, kwa hivyo nitumie muda huu mchache nizungumzie kuhusu swala la kuoga katika utaratibu wa dini ya Kiislamu. Uislamu umezungumzia kuoga kwa utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameueleza. Wajua, huu mwili wa mwanadamu uliumbwa kutokamana na udongo na kutokamana na maji. Kwa hivyo ni katika unsur almai wa turab, maumbile ya mwanadamu ni maji na udongo, na ndio maana ardhi inapokosa maji, ardhi iliyokosa maji huitwa ni ardhi iliyokufa, haiwezi ikaleta manufaa yoyote. Allah katika Qur'ani anasema, wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, ya kwamba miongoni mwa alama za kumtambua Mwenyezi Mungu ni ile hali ya kuiona ardhi imekauka, lakini fa idha anzalna 'alayha al-ma, ardhi ile inaponyeshewa, inapomwagikiwa na mvua, ihtazzat wa rabat, inapasukapasuka kwa ajili ya kukubali maji yaingie, na kisha inaanza kuzalisha mimea. Kwa hivyo udongo unapopata maji ni sababu ya kuweza kukuza mimea na pia unakuwa unapata uhai. Kwa hiyo mwanadamu huyu aliyeumbwa kutokamana na udongo anahitaji maji ili aweze kupata uhai, maji ya kuweza kunywa na maji ya kuweza kuoga. Mbali ya kwamba kule kuoga kunaondosha uchafu mwilini, lakini pia inachangia utanashati wa mwili. Huenda labda kwa baadhi ya maradhi ambayo tunayo yanayotusumbua, kumbe yanaondokea.
Mustahabu, na kuoga kunakopendekezwa, yani ni sunna. Ukioga wewe utapata thawabu na usipooga upate dhambi. Walghuslu almubah, na kuoga kwa kawaida ambapo huko usipooga upate dhambi na ukioga upate thawabu. Katika kuoga huku kutatu, kuoga kwa lazima, kuoga kwa sunna na kuoga kwa mubaha, yani kwa hiari. Hili la khiari halituhusu. Mfano wake ni kama vile ukilea unahisi jasho, unahisi joto, wacha nimwagie maji. Ni khiari, ukitaka jimwagie, ukitaka acha. Toka kucheza boli, ah, wacha nijimwagie maji. Ni khiari hiyo, ni mubaha. Labda umelala asubuhi, utaka kuoga, wewe oga, utaka oga, utaka acha. Kuoga kule kunaitwa ghuslu almubah, kuoga kwa khiari. Sasa tunazungumzia kuoga kwa lazima ni kupi na kuoga kwa sunna ni kupi, na ni utaratibu upi uliowekwa wa kuweza kuoga. Alghuslu alwajib, kuoga kwa lazima, khamsatu, ni kutano. Ili ulazimike wewe kuoga, yani usipooga utapata dhambi, lazima uwe umetokezewa na mojawapo na mambo matano. Jambo la kwanza, khurujul manii ala sabili siha yaqdhatan au ihtilaman, ni ile hali ya kutokwa na manii, kutokwa na manii ala sabili siha, ukiwa mzima kabisa, sio mgonjwa. Manii yale hayakutoka kwa sababu wewe ni mgonjwa, manii yametoka ukiwa buheri wa afya. Yaqdhatan, iwe uko macho au ihtilaman, au umeota, manii yametoka yakatoka kweli, basi hapo unalazimika, ni lazima wewe uweze kuoga. Sasa limefungamanishwa neno ala sabili siha, ukiwa ni mzima. Wajua kuna wengine huwa kuna maradhi labda ya kutokwa na manii ovyo ovyo, ni ugonjwa huo. Kwa hiyo ikiwa ni swala la kutokwa na manii kwa sababu ya ugonjwa, basi hili haliingii katika masala ya lazima wewe kuoga. Ni kwa mfano mtu aliye na salsala, ugonjwa wa salsala ya mkojo, mkojo wamtoka kila wakati, wamtoka wamtoka, akitawadha watoka, lakini yatoka. Sasa huyu anaambiwa wewe jistiri, swali hata kama mkojo watoka, sababu wewe una tatizo, zile breki hazipo, kwa hivyo mkojo unatoka. Yeye anaambiwa kila akimaliza kuswali atatawadha, kila akitaka kuswali atawadhe. Yaani akimaliza swala ule udhu wake utatanguka, ataka kuswali sunna aende akatawadhe, kisha aje aswali sunna na huku mkojo watoka, na swala yake inakuwa ni sahihi. Kwa hiyo mtu anayetokwa na manii ovyo ovyo kwa sababu ya ugonjwa, hili haliingii huko. Kwa hiyo ni kutokwa na manii ukiwa mzima sawasawa, iwe uko macho au umelala, vyovyote vile manii yakatoka, wewe unalazimika kuweza kuoga. Kwa kuna vijana labda wanapoanza katika hali ya Haya yanayotoka ni manii. Unajua kuna wengine wanashindwa kutofautisha baina almadhiyu walmaniyu. Kuna madhiyu na manii, vitu viwili tofauti. Madhii yakitoka hulazimiki kuoga, lakini manii yakitoka ni lazima ukaoge. Madhii ni yale maji ya utangulizi kabla ya wanandoa wawili wale kuingiliana, wanapoanza kushikana huwa kuna maji maji ya unyevunyevu yanatoka mepesi, yanatelezeka, haya yanatoka pasina wewe kuhisi. Haya inaitwa madhii. La yujibu lghuslu walakin yujibu lwudhu, hulazimiki kuoga lakini yanatakuwa udhu. Lakini manii yakitoka basi yana utaratibu wake wa kutoka. Ili kuweza kujua haya ni manii, Allah subhanahu wa ta'ala asema khuliqa min ma'in dafiq. Kwa hiyo manii ni maun dafiq, ni maji yatokayo kwa kuchupa, yatoka kwa nguvu. Wa yuaqibuhu alfutur, kisha baada ya hapo unahisi kana kwamba umeishiwa na nguvu, yani kuchoka choka hivi. Hiyo ni ishara ya kwamba haya yaliyotoka ndiyo manii. Kwa hivyo manii yakianza kutoka lazima yana taarifa ya kuweza kujua haya ni manii. Lazima sharti wanazuoni, sharti yayo yalitoka kwa kutupa, ambaye yanafuatiliwa na ladha fulani na hali ya kuchoka baada ya kutoka kwake. Haya ndiyo yanaitwa manii. Kwa hiyo yakitoka haya, iwe ni katika swala la kuingiliana au kutoingiliana, almuhimu yametoka kwa utaratibu huu, iwe ulikuwa umelala au uko macho, basi unalazimika kuweza kuoga. Hili ni la kwanza. La pili ambalo ukilifanya unalazimika wewe kuweza kuoga, ilajul hashafatu fil farji. Ilajul hashafa fil farji ni ile hali ya kuingiza uume katika uke. Kwa hiyo uume na uke ukikutana, sawaan nazala almani au lam yanzil, sawasawa ile manii yalitoka au hayakutoka, almuhimu mmekutana kimapenzi, uume ukaingia katika uke, hapo unalazimika baada ya hapo kuweza kuoga. Tena imekuja katika hadithi, idha iltaka alkhitanani wajaba alghuslu, vitairiwa viwili vikikutana, Mtume asema vitairiwa viwili vikikutana, wajaba alghuslu, ni lazima kuoga. Sasa limetumika neno hashafa. Hashafa ni kile kirutu cha mbele. Kwa hivyo kikikutana tu tayari ni lazima wawili wale wakaoge. Asiseme ah, niliingiza nusu pia nikaoge. Ah, hashafa, kile kirutu cha mbele lazima kikikutana na uke tayari wanalazimika wawili wale kuweza kuoga. Kwa hivyo haijalishi ni nusu, haijalishi ni nzima, yote wawili wale wakaoga. Sawaan nazala almanii, sawasawa ile iwe ni manii yalitoka au hayakutoka. Kwa hiyo usije ukasema tuliingiliana lakini manii hayakutoka, kwa hiyo lazima nikaoge. Naam, ni lazima wawili wale wakaoge. Na kama ikiwa ni swala la mwanamume kustareheka juu ya mwili wa mkewe, akastareheka juu ya mkewe, manii akatoka, basi wakulazimika kuoga pale sio yule mke, ni yule mume, kwa sababu mume ndiye aliyetokwa na manii. Mke hakutokwa na manii wala hakuingiliwa katika sehemu yake ya kutairiwa. Iwe ni mtu alilala, alikuja mwanamke, ya Rasulullah, mimi ni je, mtu akiwa amelala akahisi anafanya mapenzi na mtu katika ndoto, je, akiamka akaoge wakati hakumuona muhusika, lakini ameona tende? Hii itategemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in hiya ra'at almaniya, ikiwa atakuwa mwanamke yule ameona manii, ikiwa umeona manii, basi hapo utalazimika kuoga. Mfano, Umelala, ikiwa ni kijana, mfano umelala unaota unafanya mapenzi na mwanamke, mapenzi haswa mnaingiliana. Baada ya hapo ukiamka asubuhi, ukiangalia hakuna ishara ya manii, hakuna manii yaliyotoka, basi wewe hulazimiki kuoga, hata kama tadhkuru al-ihtilam, yani unakumbuka ile ndoto kabisa, ulihisi unaingiliana, lakini maadamu hukuona manii asubuhi, wewe hulazimiki kuoga. Lakini kama utaona manii, basi utalazimika kuoga, iwe unakumbuka ile ndoto au hukumbuki. Kwa hiyo ikiwa unakumbuka, itahitajika uone manii. Manii kama hayapo, wewe hulazimiki kuoga. Kwa hivyo jambo la pili linalolazimu mtu kuoga ni ilajul hashafatu fil farji, ni uume kuingia katika uke wa wawili wale wanapoingiliana wanalazimika kuweza kuoga. La tatu, Islamu alkafir, ni kusilimu kwa kafiri. Mtu anaposilimu yeye analazimika, ni lazima kabla ya kila jambo, sijui afundishe swala hapo kuswali, akaoge. Wajua hao ambao si Waislamu hawajui utaratibu hata wa kuoga. Huenda mtu na mkeo wakaingiliana asubuhi kimapenzi, huyo anavaa nguo anaenda kazini, wanakuwa na majanaba. Sasa unamsilimisha alafu unamfundisha kuswali, ana majanaba yule ya miaka mingi. Unaona, ndio maana ukaweka utaratibu, mtu akisilimishwa swala linalofuatia la mwanzo akaoge, tena kuoga kuwe kwa utaratibu, akaoge nesa. Au labda mtu amejamiana na mkeo, akitoka labda hata hao wanawake wao kumaliza tendo lile, aenda bafuni anaoga kuanzia mabega, kichwa anaacha, anaona sitaki kuzitia nywele zangu maji, kwa hiyo anaoga nusu, kichwa kinaachwa, akitii maji anaoga nusu. Kwa hiyo maana akasema innamal mushrikuna najas, hakika washirikina wote ni najis. Kwa hiyo analazimika kuweza kuoga. Kwa hivyo endapo utamsilimisha mtu, umemsilimisha mtu, jambo linalofuatia ni kumfundisha utaratibu wa kuoga, aingie bafuni aweze kuoga. Wanne, jambo la nne la ulazima wa kuoga, mautul muslim, mautul muslim ghairi shahidin fil ma'raka, mautul muslim min ghairi shahidin fil ma'raka, ni kifo cha Muislamu kufa, Muislamu aliyekufa. Mtu anapokufa analazimika kuweza kuogeshwa, asizikwe hivyo. Utaratibu wa dini umeweka, mtu akifa ni lazima aogeshwe, na kama itashindikana basi atawadhishwe au atayamamishwe kama hakuna maji. Kwa hivyo mtu akifa, Muislamu akifa, yalzim alayhi alghusl, analazimika kuweza kuoga, ghaira shahidin fil ma'raka, isipokuwa yule aliyekufa vitani, Muislamu aliyekufa vitani, katika vita vya jihadi, ikatokezea akafa kule, basi huyu huwa haoshwi. Wako baadhi ya wafu huwa hawaoshwi, wanazikwa hivyo hivyo. Kwa hiyo Muislamu aliyekufa vitani, tena viwe ni vita vya jihadi kati ya Uislamu na makafiri, vita vya pigano, akafa hapo, akauawa, basi huyu ndiye asiyeoshwa, huzikwa na damu zake, ili kama ushahidi wa siku ya Kiyama atafufuliwa, anafufuliwa akiwa na zile damu ya kuonesha kwamba ya Rabbi, angalia, nimeuawa kwa ajili ya dini yako. Lakini aliyeuliwa ghailatan, kwa kunyemelewa, mwenyewe alikuwa hayuko vitani, labda ameshambuliwa ndani ya nyumba akauawa, au njiani hivi Anatafuta akapigwa risasi. Huyu tutasema ni shahidi, lakini sio shahidi fil ma'araka, hakuuawa katika vita. Kwa hiyo ambaye haoshwi ni yule aliyeuawa vitani, na pia haswaliwi. Aliyeuawa vitani pia haswaliwi, haoshwi wala haswaliwi, anazikwa hivi. Lakini aliyeuawa njiani, msikitini, tunaweza tukasema ni shahidi, lakini yeye ataoshwa, ataswaliwa. Tunaona Umar ibn Khattab alikuwa anaswalisha watu swalatul fajr. Abu Lu'lu al-Majusi al-Fairuzi akaja na visu akamdunga pale kwenye sija, sita taanati, visu sita vya tumbo akamdunga. Baadaye Umar alikufa, kwa hiyo istashhad, alikufa shahidi, lakini hakufa vitani. Ndio maana masahaba walimuosha na walimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya riwaya zinaeleza naye pia mata masmuman, alikufa kwa sumu, lakini kwa hivyo amekufa kwa sumu, kwa hivyo ni shahidi, ni shahidi, lakini sio fil ma'araka, hakufa vitani, sababu wakati wa maradhi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa mwisho mwisho wa uhai wake, alipokuwa anaugua, anahisi maumivu makali, alimwambia mkewe, ya Aisha, ewe mke wangu Aisha, inni la ajidu, hakika hapa ninaanza kuhisi ile sumu imenirudia, ile sumu ambayo niliwahi kula niliyotegeshewa katika mbuzi. Kuna Myahudi mmoja alimwalika Mtume na masahaba, akaulizia watu, jamanini, Muhammad huwa anapenda mnofu upi katika mbuzi? Muhammad huwa anakimbilia kula kitu gani katika mbuzi? Akaambiwa ni bega, bega la mbuzi Mtume hupenda, sababu zamani labda mbuzi anakatwa mapande makubwa makubwa, sio vidogo vidogo kama viligiri huku. Anaweza akapigwa mbuzi mzima au mbuzi mzima akakatwa mapande matatu. Sasa mtu anashika kama ni paja zima analo. Akaambiwa huwa anapenda bega, yani hii miguu ya mbele hii ya kwanza, bega la mbuzi. Kwa hiyo akaandaa mbuzi, akamchinja, akachoma vizuri, akatia sumu na lile bega akalijaza sana sumu, akamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anaalikwa na Myahudi kafiri. Maana wanazuoni wanasema kualikwa na kafiri unaweza ukaenda maadamu kumechinjwa katika njia ya utaratibu unaotakiwa. Mtume alipoenda na masahaba wakaanza kula, Mtume ikawa kashaanza kutafuna na masahaba washaanza kula. Mtume alipokuwa anatafuna kile kipande cha nyama, ni hadithi sahihi kabisa, kile kipande cha nyama kikamwambia Mtume, niteme, hakika mimi nimetiwa sumu. Mtume akakitema kile kilonge. Wamata minhum sahabi, nadhani mmoja kati ya masahaba akafa. Mtume washaanza Mtume, acheni kula, acheni chakula kina sumu hichi, na mmoja alikuwa tayari ashameza, akafa sahaba mmoja. Sasa wakati Mtume alitema, wakati sasa miaka ikapita, Mtume alipougua kule kuugua kwake kwa kufa, amwambia Bi Aisha radhiallahu anha, mke wangu, nahisi ile sumu niliyotegeshewa siku ile imenirudia, nahisi ile sumu niliyokula imenirudia. Hata Abubakar Siddiq wasema huenda pia naye alikufa shahidi, man mata masmuman fahuwa shahidi, kutokamana na sumu pia ni shahidi, ya kwamba Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanagura wanaenda Madina, waliingia pangoni katika gharu Thaur, wakakaa humo. Sasa Abubakar Mtume. Sasa alipokuwa amelala pale, kumbe pale alipoweka kisigino kuziba lile tundu, palikuwepo na mdudu, ima ni nge au ni nyoka, akamng'ata. Lakini hata hivyo alivumilia, kwa kuwa Mtume alikuwa amelala juu ya mapaja ya Abubakar. Sasa akaona akianza kulia na kutetemeka atamwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abubakar akastahimili, ikawa analia, machozi yanamdondoka mpaka machozi yakamwagikia Mtume. Mtume yaliyomwamsha ni machozi ya Abubakar yanamwagikia. Akiamka hivi anamuona Abubakar analia. Nini? Anasema luduhtu, nimenatwa. Alipoondoa hivi pamefura. Mtume akapatemea mate mahala pale na pakashika, na mara maumivu yakatoweka, yakatoweka kabisa. Sasa Abubakar naye miaka ilipita, wakati wa kufa kwake ile sumu ya yule mdudu ilimrudia. Alikuwa asema nahisi yale maumivu, ile sumu niliyo imenirudia, na ndio alikufa. Kwa hiyo Mtume naye katika kufa wasema alikufa shahidi kwa baadhi ya riwaya, kwa kauli yake hii aliyosema nahisi ile sumu niliyokula imenirudia. Lakini hata hivyo aliswaliwa, aliogeshwa. Kwa hivyo anayekufa katika vita vya jihadi, huyu ndiye huwa haoshwi. Kuna sahaba mmoja peke yake, yeye alikufa katika vita ya jihadi, lakini alioshwa na alioshwa na malaika. Malaika walimuosha sahaba yule, anaitwa Handhala, ghasilu malaika. Handhala. Handhala kuosha kwake ni kwamba yeye alikuwa amejamiana na mkewe, ameingiliana kimapenzi na mkewe. Fasamia nafiru al-arab, akasikia vita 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 jihadi, akabururuka, hakuoga, akachukua panga lake akaingia vitani, akapigana, fastushhida, akafa shahidi. Alipokufa baada ya hapo mili ile inakusanywa, inatafutwa, ikusanywe, izikwe katika kaburi moja. Watafakadu jasada Handhala, wakaukosa mwili wa Handhala. Masahaba wa Handhala yuko wapi? Alikuwa vitani, mbona hatumuoni hapa? Wakautafuta nyuma ya mlima, wakaupata mwili wa Handhala nyuma ya mlima, umeloa maji kana kwamba ameoshwa. Akaletwa, ya Rasulullah, huyu ameogeshwa huyu, na aliyekufa vitani yeye haoshwi, ameoshwa huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ghasalathu almalaika, huyu Handhala ameoshwa na malaika. Salu ahla, muulizeni mkewe. Mke akatoa taarifa, huyu hakuoga janaba, alikuja tu vitani. Akasema hii ndio sababu ya malaika kumuosha. Kwa hiyo kuoga kwa nne ni Muislamu kufa analazimika kuweza kuoga, isipokuwa labda kama aliyekufa ni mwanamme, mwanamme yule amekufa ndani mwa wanawake, kijiji kile hakuna mwanamme yeyote, kijiji kile hakuna mwanamme yeyote isipokuwa yeye peke yake. Kwa hivyo mwanamme huyu atazikwa, atatawazishwa, azikwe, aogeshwe, kwa sababu mwanamke hamuogeshi mwanamme, isipokuwa mtoto wa miaka kuanzia chini ya miaka 7 na kwenda chini, kuanzia 7 kurudi chini, huyu anaweza kuoshwa na mwanamme na mwanamke. Lakini kijana mkubwa, mwanamke hamuoshi mwanamme isipokuwa iwe ni mume wake anaweza akamuosha. Mke anaweza akamuosha mumewe. Lakini chukulia labda mwanamme amekufa katika kijiji cha wanawake, hakuna mwanamme wa kumuosha, kwa hivyo atazikwa bila kuogeshwa. Au mwanamke akafa katika kijiji cha wanaume, hakuna mwanamke wa kumuosha, huyu naye atazikwa bila kuogeshwa. Taratibu kuoga kwa tano, Kwa damu ya hedhi na nifasi. Mwanamke anapomaliza periodi yake ya nifasi, damu ya uzao au hedhi imeisha, analazimika, ni lazima yeye kuweza kuoga. Kwa hivyo ghuslul wajib ni kutano. Ili ulazimike kuoga iwe ni lazima, lazima uwe umetokezewa na mojawapo katika mambo matatu: kutokwa na manii au maingiliano, au kama ni mwanamke damu ya hedhi imekatika au hedhi nifasi, au Muislamu aliyekufa analazimika kuoshwa, au kafiri aliyesilimu. Huku ndiko kuoga kutano. Mtu anayelazimika kuoga basi ameharamishiwa mambo yafuatayo mpaka aoge. Yaani kuna mambo hafai kuyafanya maadamu tu hajaoga, asifanye mambo haya. Wanachuoni wamekubaliana mambo mawili, kisha wakatofautiana na mambo matatu yafuatayo. Wanachuoni wamekubaliana ya kwamba mtu aliyelazimika kuoga mojawapo katika hayo mambo matano, aliyelazimika kuoga basi hafai kuswali as-salatu wa tawafu bilbaiti, na kuizunguka Alkaaba. Haya mambo mawili wanachuoni wamekubaliana mpaka aoge. Wewe ukiwa na janaba hufai kuswali mpaka uoge. Ikiwa mwanamke amekatikwa na damu ya hedhi hafai kuswali mpaka aoge. Ikiwa mtu ametokwa na manii hafai kuswali mpaka aoge. Kafiri aliyesilimu hafai mpaka aoge. Kwa hivyo kuhusu swala la kuswali, wanachuoni wamekubaliana kwamba mtu ambaye amelazimika kuoga hafai kuswali mpaka aoge. Watawafu bilbaiti, na kuzunguka Alkaaba. Wakhtalafu, na wakatofautiana kuhusu mambo matatu: qiraatul Qur'ani, kuhusu swala la kusoma Qur'ani, wa masul mushafi, na kushika mashaf, wa mukthu fil masjid, na kukaa msikitini. Je, mtu anayelazimika kuoga anaruhusiwa kusoma Qur'ani au mpaka aoge? Anaruhusiwa kushika mashaf au mpaka aoge? Anaruhusiwa kukaa msikitini au mpaka aoge? Haya wanachuoni wametofautiana, kuna wale wameruhusu na kuna wale jamhuri wamekataza. Wengi katika wanachuoni wanasema ni lazima akaoge, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuondosha janaba lake, tofauti na mwanamke mwenye hedhi, hana uwezo wa kuondosha hedhi yake. Kwa hiyo huwezi ukamzuia asome Qur'ani kipindi chochote, lakini mwenye janaba kiasi cha kwenda kuoga tayari ashaondosha janaba lake, anaweza aka. Kwa hiyo Allah katika Qur'ani asema illa abiri sabili. Kuhusu swala la kukaa msikitini pia wanachuoni wametofautiana. Allah akatoa isipokuwa kama wapita hivi, huwezi ukaenda nyumbani mpaka upite hapo ndani ya nyumbani, ndani ya msikiti. Hakuna barabara isipokuwa, au labda umelala msikitini itikafu hivi ukaota manii akatoka, kwa hiyo wacha naoga asubuhi, wewe unaendelea kukaa msikitini. Kwa hiyo masala kama haya wanachuoni wametofautiana kuhusu, je, anaruhusiwa kusoma Qur'ani au kushika mashaf au kukaa msikitini? Haya yanahitaji bayana nyingi. Huko ndiko kuoga kwa lazima na mambo aliyokatazwa ambaye amelazimika kuweza kuoga. Tuje katika hali ya kuoga kwa sunna. Kuoga kwa sunna nako ni kutano pia. Ghuslu liljumaa, kuoga kwa ajili ya Ijumaa, wa ghuslu lilidaini, na kuoga kwa ajili ya idi mbili, wa ghuslu inda alihrami, na kuoga wakati unapovaa nguo ya hija. Aliyekwenda kuhiji anapovaa ile ihram, amependekezwa kabla ya kuivaa ile nguo ya hija aweze kuoga. Wa ghuslu inda dukhuli Makka lilhaji au almu'tamir, na pia kuoga wakati unapotaka kuingia msikiti wa Maka wakati wa hija au kufanya umra, unapendekezwa kabla ya kuingia msikiti ule uweze kuoga. Wa ghuslu inda wuqufi biarafa, kuoga kwa tano ni kuoga wakati unapoenda kusimama katika uwanja wa Arafa, ile siku ya Arafa. Huku ndiko kuoga kutano kwa sunna. Kuoga.
Ni sunna, si lazima. Utakaoga utakaacha, lakini ni sunna, inapendekezwa kuoga siku ya Ijumaa. Wa ghuslu lilidaini, na kuoga siku ya Idi mbili ni sunna, ukioga upata thawabu. Wa ghuslu inda lubsi lihrami, kuoga wakati unapokuwa unavaa ile nguo ya hija. Wa ghuslu inda dukhulika almakka, na kuoga kwako wakati unapotaka kuingia Maka. Wa ghuslu inda wuqufi biarafa, na kuoga wakati unapotaka kusimama katika uwanja wa Arafa. Huku ndiko kuoga kwa sunna. Tumalizie kaifiyatu ghuslu nabii sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyokuwa akioga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukioga huku, yani ukioga kwa utaratibu huu, basi wewe ukishamaliza kuoga usitawadhe, hakuna haja kutawadha. Lakini usipooga kwa utaratibu huu, basi itakubidi baada ya kuoga tawadha. Hivyo ili udhu uingie katika kuoga kwako, basi unapendekezwa kuoga kama alivyooga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa swala la janaba. Hulazimishwi wewe kuoga alivyooga Mtume, ni sunna na ni khiari, lakini tunasema ukioga kwa utaratibu huu, basi wewe hulazimiki, si lazima kuweza kutawadha, tayari ule udhu wako unakuwa uko ndani. Jinsi alivyokuwa akioga Mtume, yanwilu. Sasa ana janaba hapo, akitaka ataoga na mkewe, akitaka ataoga peke yake. Mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga na mkewe. Aisha radhiallahu anha asimulia sema, tulikuwa tukioga na Mtume, aoga karai moja pamoja na Mtume. Leo unaona Muislamu anaona haya, mme anaona aibu kuoga na mkewe bafuni. Ah, tutaonekana sijui itaonekanaje, watu watasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga na mkewe. Mke wa Mtume anasimulia jinsi alivyokuwa akioga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alikuwa akimuona. Kwa inasema yanwil ghusla, atatia nia ya kuoga. Ni lazima utie nia, haswa ikiwa ni janaba, utie nia ya kuoga. Usipotia nia ya kuoga, bado wewe una janaba. Nia ni kusudio lililo moyoni mwako, yaani umekusudia haswa wewe kuoga janaba, ndio inaitwa nia hiyo. Kwa hivyo hakuna kutamka nia. Ustadhi bana, niandikie nia ya kuoga janaba. Nia, hakuna nia inayotamkwa wala inayoandikwa, ni kusudio lako la moyoni kwamba mimi naenda kuoga. Kuoga nini? Naenda kuoga janaba. Hii ndio nia ambayo iko moyoni, kwa sababu mtu anaweza kufanya jambo pasina nia. Labda mwenyewe amekumbuka siku amesikia joto, ah, acha nikajimwagie maji, akajimwagia maji akaoga. Baadaye akakumbuka, ah, mimi nilikuwa na janaba mimi. Sasa asiseme ah, maadamu nishaoga lile janaba lisha. Yeye lengo lake kumbe alikuwa anaenda kuoga kwa ajili ya kuondosha joto, na wala hakukusudia ana janaba, labda amesahau kabisa kwamba ana janaba, akahisi joto nini, akaingia akajimwagia maji, baadaye mimi na janaba, wacha nifanye kule kuoga kwangu ndio janaba kabisa. Yeye alikuwa hakutia nia ya kuoga janaba, alikuwa yeye amekusudia kuweza kuondosha jasho. Kwa hivyo bado atahitajika kuweza kurudia kuoga kwa nia. Kama vile leo kuna watu wanafanya diet kwa kufunga, yaani yeye anafunga saumu kwa ajili ya kupunguza mwili. Sasa hao hawapati thawabu kabisa, maadamu kumbe unajinyima kula, hutaki kula, wacha nifunge bana, mimi sitaki kula kula, nipunguze mwili. Ikiwa unafanya hivi, unafunga kwa ajili ya kupunguza mwili, basi au unafunga kwa ajili daktari amekwambia punguza ulaji ulaji, utakuletea madhara, basi ukawa unafunga kwa muktadha huo, kwa lengo hilo, kwa makusudio hayo, Amali itategemea na nia. Kwa hivyo mimi nafanya diet, nataka nifunge, sili, basi unaambulia patupu. Kwa hivyo yanwi al-ghusl, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kuoga katika moyo, anatia nia moyoni. Thumma yaghsilu kaffaihi qabla idkhalihima al-ina, kisha anaosha viganja vyake viwili. Angalia utaratibu wa kuoga kwa Mtume. Ameingia uani au bafuni, katia nia ya kuoga, thumma yaghsil kaffaihi, kisha anaosha viganja vyake viwili, qabla idkhalihima al-ina, kabla ya kuviingiza chomboni. Mtume alisisitiza sana, mmoja wenu anapotaka kuoga au kutawadha, asiingize mikono yake ndani mwa chombo, atafute kitu cha kumimina maji mkononi mwake, au amimine yale maji mkononi mwake, aoshe kando kabla ya kuanza kuchukua yale maji na kujimiminia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa innahu la yadri aina bata yada, yeye hajui mkono ulilala wapi. Wewe unapolala hujui ulijikuna wapi. Kwa hiyo usiingize mikono yako ndani mwa maji yakaingiza bakteria. Mtume tayari hili alikataza. Kwa hiyo unaona Mtume anaosha mikono yake viganja vile, kabla idkhalihima al-ina, kabla ya kuingiza katika chombo. Thumma, kisha baada ya hapo, yaghsilu farjahu, anaosha tupu yake. Kwa hiyo kinachofuatia ni kuosha tupu, kama ni kukidhi haja, ndio maana tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza wanandoa wanapokuwa wamemaliza maingiliano yao, asirudi raundi tu mpaka akatawadhe, aoshe tena tupu yake, atawadhe kisha arudi mara ya pili. Sio lazima ukaoge tena ili urudi raundi tu. Mtume anasisitiza baina ya raundi ya kwanza na ya pili pawepo na udhu, na kweli hili limegundulikana linaleta utanashati katika mwili, na unaweza ukafanya mara nyingi. Kwa hiyo badili ya kufanya raundi zote, umemaliza, mmekaa tena usiku turudie. Ukitaka kurudia si lazima, inapendekezwa mkatawadhe mkaoshe tupu kama. Kwa wengine wasema huku kutawadha ni kuosha tupu, au kutawadha ni utawadhe tena vizuri, kisha ukirudi uanze raundi ya pili. Kwa hiyo Mtume ndio maana inatupendekezwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotia nia na kuosha viganja vyake, aliosha tupu yake. Thumma yaghsilu farjahu, kisha anaosha tupu yake. Baada ya kuosha tupu, thumma yatawadha, kisha anatawadha bafuni. Kwa hiyo je, yafaa kutawadha? Mtume atawadha bafuni. Thumma yatawadha, kisha anaanza kutawadha. Wa yuakhiru ghusla rijlaini ila ma ba'da alghusli, kisha anaacha kuosha miguu, anatawadha, ikifika zamu ya miguu anaacha, haoshi miguu. Ila ma ba'da alghusli, ataosha baada ya kumaliza kuoga kwake, ndio itakuwa sehemu ya mwisho. Anaosha uso, anasukutua, anaosha mkono, pangusa kichwa, kisha anaacha miguu. Thumma yaghsilu ra'sahu thalathan, kisha anaanza kuosha kichwa chake sasa mara tatu. Thumma yufidhu alma ala yaminihi, kisha anajimwagia maji upande wa kulia kwanza. Kana yujibuhu atayammun, Mtume alikuwa akipenda kuanza kulia kulia, yani upande wa kulia sana. Baada ya kuosha kichwa chake mara tatu, alijimiminia maji upande wa kulia. Kwa hiyo kama wewe unaoga na kopo, jimwagie. Kama unatumia shawa, nenda upande hivi, wache hiyo shawa ikumwagikie upande wa kulia kwanza. Thumma an yasarihi, kisha anamimina maji upande wa kushoto. Thumma yufidhu almaa Jamia jasadihi, kisha anaanza kuoga mwili mzima sasa. Wayurai wusul alma saira aljasad, na anakuwa makini na yuko makini na anakuwa mwangalifu mno kuhakikisha maji yamewasili, maji yamefika mwili mzima, hakuna eneo lolote ambalo halikupata maji. Kwa hiyo wewe kama unaoga janaba usioge popote, ushatoka. Ni wayurai, hakikisha kuwa makini ya kwamba maji yamefika, kwa sababu wewe ukioga ukaacha sehemu, wewe bado hujaoga, na ukiswali swala yako haikubaliwi. Kwa hiyo lazima tuwe makini wakati wa kuoga na tujitilie shaka. Je, imefika hapa? Imefika hapa? Ondosha shaka yako yote, osha mafundo yote ya mwili wako, maeneo ambayo unahisi maji huwa yafiki, hakikisha maji yamefika. Ibn Baz alikuwa mwanachuoni mmoja kati ya wanachuoni wa Saudia, aliulizwa, je, mtu akiingia bafuni akaoga na kisha asioshe ndani ya pua, ana janaba, maji hayakufika puani, yeye alioga tu na mengine hayakufika huku, akasema huyo bado ana janaba, huyo unahitajika usukutue, maji yaingie mdomoni, usukutue maji yaingie puani, yaingie masikioni vizuri, sio yaingie puani mpaka huko ndani. Osha masikio ndani, osha pua, sio swala la kumwaga shawa mwili mzima, bora si yashaenea mwili mzima. Hii ni kauli yake, ni kauli ya mwanachuoni yule, lakini tuliona katika kauli za wanachuoni waliwahi kusema wewe ukitia nia ya kuondosha janaba ukajirusha ndani ya maji baharini hivi ukatoka, wewe tayari ni twahir. Kwa hiyo hatusemi ujirushe ndani ya bahari alafu fungue mdomo maji yaingie ili sasa yatakuwa yameingia bahari. Tunasema ukijirusha tu bora maji yakaenea mwili mzima, wewe ni twahir. Lakini Ibn Baz naye asema pana ulazima maji yaingie puani. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam wayurai usul alma saira aljasad, alikuwa akichunga maji yafike mwili wake wote, hakuna eneo ambalo maji hayafiki. Akishamaliza akajihakikishia uenezaji wa maji mwili wake wote mzima, thumma yatanaha, kisha alijitenga kando. Wajua mazingira ya zamani ilihitajika baada ya kuoga ujitenge kando, kwa sababu pana matope matope pale, lakini hivi sasa huenda usifanye hivyo kwa sababu nyumba zetu zina kidogo nini, zina simiti, kwa hiyo hakuna matope pale. Sasa Mtume kujitenga kwake, kwa sababu maji yamemiminika pale, pana matope matope, kwa hiyo anaenda kando, thumma yatanaha, kisha anaenda kando, wayaghsilu rijlaihi, sasa anamalizia kuosha miguu, ndio yatoka bafuni, anaosha miguu. Akishaosha miguu, fayakunu alwudhu dakhila ghuslihi, inakuwa ule udhu uko ndani ya kuoga kwake. Kwa hivyo ameosha miguu, yuaenda. Kwa hiyo usiniambie sasa mtu akioga ameshikashika tupu, si ametangua udhu, alafu asema ana udhu. Mtume ndio yamaliza, ndio yaosha miguu, yaondoka, hajashika tupu tena hapo. Yuaoga amemaliza na anaosha miguu, sasa yaenda, ameshika wapi tupu? Ikiwa labda ndo amerudi tena kushika, haya masala mengine. Kwa hivyo maadamu yeye ameoga akaacha miguu, kuonesha bado yuko katika hali ya kuoga. Waila basi itabidi ukioga usishike tupu, sababu kila kushika tupu umejitangua, kila kushika tupu umejitangua. Bi maana wewe uko ndani ya kule kuoga, bado hujamaliza. Kwa hiyo kumaliza kwako ni kuosha miguu. Sasa ukiosha miguu umemaliza. Kwa hiyo ikija swala sasa ndio umeshika tupu hapo, ni masala mengine. Kwa hivyo ndio maana Mtume baada ya kumaliza kwake huko kwa kuosha miguu yake alienda kuswali, wala hakutawadha. Kwa hiyo mnaposikia mtu kumbe mtu kishaoga, kumbe hakuna haja kutawadha, ni uoge kwa utaratibu huu, sio kule kwa kujimwagia maji ndio una tuliambiwa ukioga tayari udhu umedumu.
Ukioga kwa utaratibu ambao alikuwa akioga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yajib ala almar'a, wala si lazima kwa mwanamke antahulla dhafairaha, kufumua nywele zake, kufumua zile nywele, matuta ya nywele zake, idha kana alma yatasarrabu fiha, ikiwa anajua maji yanaingia ndani ya nywele zake. Ikiwa mwanamke yule anajua mimi haya maji huwa yanaingia. Ndio maana Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema sisi tulikuwa tunajimwagia maji vichwani mara tatu, wala hatufumui matuta ya nywele zetu, iwe ni janaba, iwe ni hedhi. Wapo baadhi ya wanachuoni kama ni janaba, yeye anaambiwa hakuna haja kufumua kwa sababu kila mara itabidi asoge tena, lakini mambo ya hedhi ndio afumue. Ni kwamba maadamu ana uhakika maji yanaingia ndani ya nywele, ya ngozi ya nywele, basi hakuna haja yeye kufumua nywele zake. Huku kuoga huku ndiko kuoga kwa kuondosha janaba. Lakini kama ni kuoga kwa suna, labda ni Ijumaa ataka kuoga mwanamke, sasa wanawake wengine huhofia, mimi nikizitia hizi nywele zangu maji zitatoa harufu, zitakuwa hivi. Kwa hivyo anaishia kuosha kuanzia kichwa, shingo na basi. Kama ni kuoga kule kwa kawaida haina shida, anaweza akaoga akaacha nywele zake, au akavaa ile karatasi akaoga ni sawa. Lakini ikiwa ni swala la kuondosha janaba, labda ametokezewa na manii au ameingiliana au kwa ule utaratibu kule kuoga huko ni lazima aeneze mwili wake wote maji. Lakini kuoga kwa sunna, kuoga kwa mubah, wewe hata ukioga ukaacha nywele hazikuingia maji ni sawa. Lakini kule kuoga kwa lazima, unalazimika wewe kuoga mwili mzima na ule udhu, ili uingie katika kuoga kwako ni ufate ule utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaoga. Kule kuoga kwa Mtume si lazima ufanye hivyo, si lazima sema kila mara nitafanya. Ukitaka oga, kisha tawadha baada ya kuoga, au ufate vile ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Naona nifikia hapo, kama kuna mtu ana swali anaweza kuuliza. Subhanallah. Ya mtu kutokwa na mkojo kila wakati, akikaa hivi mkojo, lakini adondokwa dondokwa salsala. Kwa mwanamke pia kuna wanawake wana kitu kinaitwa istihadha. Istihadha ni damu inayotoka bila ya utaratibu wowote. Yeye anableed damu tu yatoka, sio hedhi, ni istihadha, yani inajifanya kama hedhi. Istihadha sio hedhi, ndio maana Waarabu wanaita istihadha, yani inajifanya ya kwamba ni hedhi, lakini si hedhi. Mtume aliulizwa hii istihadha inasababishwa na nini? Dhaka raklatu shaitani, huwa ni shetani ameupiga mshipa fulani katika ufuko wa uzazi wa mwanamke, ule mshipa ndio unaanza kuvuja damu. Sasa damu hii kutoka, ndio maana akaambiwa mustahadha tuswali watasumu, mwenye istihadha damu inayotoka huyo anaswali na anafunga, anafanya yote anayofanya mwanamke aliye tahir. Na maadamu ni kitu ambacho kiko kinyume na uwezo wake wa kuzuia, sababu inatoka wakati wowote, akitawadha yatoka, akifanya hivi yatoka. Alafu kuna amradhu dhirat, maradhi ya kujamba, yes, yako maradhi kama hayo, akikaa anajamba, akiinuka hivi. Sasa huyu hata akija katika swala akiinama hivi anasikia ametokwa na upepo, akinini atoka, nini atoka. Sasa huyu naye sema usiswali kwa sababu ukiinama tayari ushajamba ukatawadha. Sasa wakaambiwa yeye asitawadhe mpaka ifike wakati wa swala, wakati ule anapotaka kuswali asitawadhe kabla, sababu akitawadha bado itatoka. Kwa hiyo asubiri wakati wa swala ukifika, ukishafika ajistiri vizuri, kama ni pampas avae au mabinda yale, ili kuzuia isimwagike mwagike chini. Basi kwa kuwa hata kama anatembea, kwa kuwa na ile salsala, hatuoni mtu anatembea na huwa anajitahidi kujistiri ule mkojo usimwagike mahala pa almuhimu, yani usimwagike mahala anaposwali, wacha umwagikie katika hilo pamba au hiyo binda.
Udhu. Hili lina ikhtilafu kati ya wanachuoni. Je, huu udhu wake unamtosheleza swala moja au anaweza kuswali swala pamoja na sunna? Alafu sasa swala ya faradhi inabidi akatawadhe tena. Kwa hiyo wapo baadhi ya wanachuoni walisema ule udhu unamtosheleza swala mbili tu, swala ya faradhi na sunna. Bimaana akishatawadha ataswali swala ya faradhi na swala ya sunna. Baada ya hapo, itakapofika swala ya faradhi, udhu wake ushatanguka, akatawadhe. Wengine wakasema inamtosheleza yeye swala moja peke yake kwa udhu ule mmoja. Kwa hiyo akishatoa salamu, kishatangua udhu, aende akatawadhe, aje aswali sunna. Na hii ni kauli ya wachache katika wanachuoni ya kwamba hiyo itakuwa ni dhiki, yaani amemaliza kuswali, antoa salamu, haya ushatangua udhu, katawadhe tena, wataka kuswali sunna, akatawadhe, aje aswali sunna. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakasema inamtosheleza yeye swala ya faradhi na sunna, kwa kuwa mkojo bado watoka. Kwa hivyo akimaliza, maadamu mkojo watoka, udhu wake umevunjika. Kwa hivyo hii ndio hukumu ya mtu aliye na salsala ya mkojo au ana istihadha au labda ana maradhi yale ya kujamba, basi yeye anaambiwa kila swala ikiisha ametangua udhu, au kila swala akimaliza anaswali na sunna, akimaliza sunna basi udhu wake umekatika. Naam.
Lakini kuelekea kwa sababu ya nguo, nguo yake.
Naam. Haina shida maadamu amejistiri, bora tu isimwagike chini. Kwa hivyo la kumwambia ya kwamba akimaliza swala ya faradhi aende akatawadhe na abadilishe nguo, aje tena vae aswali swala ya sunna, itakuwa kumdhikisha. Kwa hiyo ni kwamba yale yote yanaisha kwa swala ya faradhi na sunna. Ikimaliza hiyo basi atabadilisha ile nguo. Wallahu a'lam. Naam.
Swali ya pili, mwenye kuoga janaba kwenye kidimbwi au baharini, kuoga janaba kwenye kidimbwi au baharini, na inahitajika maji yaingie kila pahali.
Naam. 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 Naam.
Sasa yeye akinuia na akijitumbukiza hapo, shamalizika janaba yake.
Akiingia ndani mwa bahari au kidimbwi, eh?
Bahari au kidimbwi, akanuia kuoga janaba, lakini
Akaingia ndani.
akajitumbukiza hapo ndani, yani akapiga mbizi, akitoka yashamaliza, au mpaka tena atafute mbinu za kujiingiza maji kila pahali.
Naam. Oh, toib. Hapo nilikuwa na nukuu kauli ya Ibn Baz, mwanachuoni huyu, yeye alisema ili kuoga janaba ni uhakikishe maji yameingia maeneo yote mpaka ndani ya masikio huku, puani usikutue. Ni kauli yake hiyo. Lakini wanachuoni wa fiqh wengi wamesema, iko kauli kwamba mtu akitia nia ya janaba akaingia baharini akapiga mbizi akaoga humo, akitoka yeye tayari yuko twahiri, yeye janaba lishaisha maadamu maji yameenea mwili. Kwa hivyo wanachuoni wale hawakusema lazima ukiingia humo ndani ya bahari ufungue mdomo maji yaingie, hakikisha maji yameingia ndani ya masikio, puani. Hii ni kauli ya Ibn Baz, yeye amesema, aliulizwa, je, mtu akioga ni lazima maji yaingie puani? Akasema yeye ni lazima, janaba ni lazima maji yaingie humo, lakini ni kauli ya kivyake. Lakini katika kauli za wanachuoni wasema janaba ni uhakikisho wa maeneo yote maji yameingia. Kwa hiyo akasema kama mfano puani si eneo la nje la mwili, ndani ya masikio sio eneo la nje ya mwili, ndani ya mdomo sio eneo la. Kwa hivyo kinachohitajika ni ndani. Na ndio maana afwan kwa kusema hivi, tunapoenda chooni tukikidhi haja kubwa huwa tunaosha juu, hatuambii tuingize kidole mpaka huko ndani tuoshe maeneo, ni eneo la nje peke yake. Kwa hivyo mambo ya ndani ni hiari yako, lakini kinachohitajika hukumu ni nje. Lakini Ibn Baz yeye akasema pia mdomo usikutue na mapua, labda alifungamanisha na mambo ya kutawadha. Wallahu a'lam. Naam.
Je, mwanamke anafaa?
Katika Uislamu mwanamke anaruhusiwa kutahiriwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, kule Madina palikuwepo na mwanamke anaitwa Shifa.
Alikuwa akitairi wanawake, kana taftatinu nisa, alikuwa akitairi wanawake. Kwa hivyo Waarabu wanajua tamaduni hiyo ya kutairi mabinti zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Shifa ambaye alikuwa ni mganga, yani mtabibu wa kike, akamwambia la tanhaki, yani unapotairi wanawake usikate sana, yani asikate kile urfu dik ncha ya sambusa, asikate chote sana, akate kile ncha cha juu tu. Unaona, Mtume anamwambia usikate chote, kwa sababu kukata chote ni kuondoshea hisia za yule mwanamke zote. Kwa hiyo Mtume anamfundisha pia kata kile cha juu. Unaona, na ni jambo ambalo Mtume hakulikataza. Mtume hakulikataza, na baadhi ya masahaba walikuwa wakifanya hivyo, na Mtume anamuita mwanamke huyo anamwambia, ukitairi wanawake hakikisha usikate kile kidude chote hicho, kata kile ncha cha juu. Kwa swala la kutairi ukeketaji ni jambo ambalo lilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si sunna, yani wanawake watairi si sunna, si tuseme ni sunna kutairi wanawake, ni khiari, ni khiari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake yasema, idha iltaka alkhitanani, khitanani, neno khitanani, vitairi viwili vitakapokutana, vitairiwa viwili. Neno khatana ametairi, khitanani vitairiwa viwili, yani uke na ume, kwa sababu vyote vilikuwa vikitairiwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutairi ni sunna kwa mwanamume na ni khiari kwa mwanamke, walifanya hivyo, na Mtume akatoa utaratibu kikatwe cha juu kama kupunguza makali ya hisia za yule mwanamke. Kwa hivyo swala hilo lipo, wala si haramu, Uislamu haujakataza, lakini katika taratibu za sheria za nchi naona jambo hili linapigwa vita, labda kwa sababu ya mambo ya maradhi na mambo mengi ambayo imetajwa. Swali la pili, je, madhii ni najisi au si najisi? Madhii tumekwisha eleza ya kwamba ni maji ya shahawa, maji ya matamanio, hasa mwanamke anatokwa nayo mengi, ikiwa amekaa anafikiria mambo ya ngono, anahisi kitu chatoka, au mwana kijana anaangalia vitu fulani, au anahisi kutokwa na haya maji pole pole pasina kujua. Haya maji yanaitwa madhii, sio manii, madhiyu. Haya maji ni najisi, ni maji haya ni najisi. Yakishika nguo, ile nguo imenajisika mahala pale tu paliposhika. Kwa hiyo kama ni kijana akapaoshe pale mahala pamenajisika ile sehemu. Pili, yunqidhu alwudhu'a, madhii yanatangua udhu. Kama mhusika alikuwa ametawadha, basi ajue pale hana udhu, asiona nimetawadha nikashikana shikana na mke wangu ikatokwa na maji maji yale, kwa bado nina udhu, acha kaoshe tu. Kaoshe mahala pale, alafu tena kama ulikuwa na udhu chatangua ukatawadhe. Walakin la yujibu alghusl, lakini sio lazima uoge. Madhi yakitoka hailazimu wewe kuweza kuoga. Kuna kijana mmoja basi ustadhi, mimi nilikuwa nikitoka na madhi, nilikuwa kila nikitoka naenda kuoga, kila nikitoka. Ali ibn Abi Talib anasema kuntu rajulan madha, mimi nilikuwa nikitokwa na madhii sana. Akaja kwa Mtume akamwambia hiyo inatangua udhu wala hailazimu kuweza